Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kufuatia kukatika umeme uwanja wa Benjamin Mkapa jana usiku Jumapili ya Aprili 30 mwaka 2023 wakati wa mechi ya robo fainali ya kombe la Shirikisho Afrika kati ya klabu ya Yanga kutokea nchini Tanzania na Rivers United kutokea Nigeria, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo imemsimamisha kazi kaimu meneja uwanja huo Said Mtumbuka na wafanyakazi wengine sita. Taarifa ambayo imetolewa jana na wizara hiyo imesema Waziri Dr. Pindi Chana amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo Said Yakubu kuwasimamisha watumishi hao wakiwemo pia aliyekuwa mhandisi wa umeme Manyori Kapesa na aliyekuwa afisa tawala wa uwanja huo Tuswege Nikupala. Aidha, rungu hilo pia limewapitia wafanyakazi wengine wa uwanja huo akiwemo Gordon Mwangamilo, Gabriel Mwasele, Yanuaria Imboru na Dr. Christina Luambano. Taarifa hiyo pia imesema katibu mkuu wa wizara hiyo Said Yakubu amemteua Milinde Maona kuwa kaimu meneja uwanja huo kuanzia Mei Mosi mwaka 2023. Pia katibu mkuu atawasiliana na wadau wote kuwa mechi zote zitakazochezwa uwanjani hapo zipangiwe jioni na sio usiku katika kipindi hiki ambacho maboresho ya mfumo wa umeme na taa unaendelea. Kwa upande wao, shirika la umeme Tanzania TANESCO kupitia taarifa yake rasmi iliyotolewa na kurugenzi yao ya mawasiliano na uhusiano kwa umma imesema haihusiki na kukatika kwa umeme katika uwanja huo. Pia wamesema baada ya majenereta kushindwa kufanya kazi katikati ya mchezo ndipo walitumia umeme wa TANESCO na mechi ikaendelea. Mimi ni Anthony Komba, tafadhali endelea kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa. Hii ni Big Star TV.